Hatimaye mifupa ya mwili unaodaiwa kuwa wa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ustawishaji miradi ya maendeleo katika bonde la Kerio, Silvanus Tubei, umefukuliwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kapiyemit, Tumeiyo, Keiyo Kaskazini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tubei alikuwa na umri wa miaka 59, aliripotiwa kutoweka miaka 12 iliyopita na juhudi za familia yake kumtafuta ziliambulia patupu. Familia yake sasa inataka uchunguzi kuanzishwa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Maafisa wa idara ya upelelezi wakiandamana na mwanapatholojia wa hospitali ya rufaa ya Moi wamefukua maiti inayodaiwa kuwa ya Silvanus Kiprais Tubei aliyotoweka tarehe 26 Septemba mwaka 2012. Idara ya usalama imesema kwamba wameanzisha uchunguzi kutathmini chembechembe za DNA ili kuthibitisha ni nani aliyezikwa na kubaini mazingira ambayo alifariki dunia.
We have done the exhumation, and we found some bones believed to be human, or rather some remains of a person. And now we are going for the process to take those remains and go and do further investigation. And we shall give out the outcome as soon as the process is done.
Mifupa hiyo ambayo ilifunikwa kwenye blanketi iligunduliwa ikiwa imezikwa mita chache kutoka kwenye nyumba yake ya kifahari na mfanyikazi aliyekuwa akipalilia maua.
When somebody disappears in his house, first suspect becomes the spouse. That's where investigation normally starts. So that one now is behind us because it went through the court and was dismissed. So we're not holding anybody now responsible for this. Investigation is starting afresh.
Familia ya Tubei aidha inataka mwanamke aliyekuwa akiishi naye kukamatwa ili asaidie katika uchunguzi huo.
No one saw him leave this place, and he has never been seen since that time. So the story that he left this place was a lie. So if this one will turn out to be the remains of our late brother, then definitely he knows what happened.
Kama inawezekana hawa watu watafutwe kitambo hii sambo litokee, hawa watu wawe kwa mkono ya serikali. Huyo sister alikuwa anajifanya sister ya huyu hakupatikana kabisa mpaka hata saa hii, lakini serikali si ni mkono mrefu, wanaweza jua bali iko
Polisi wameanzisha uchunguzi kutathmini dira ya matukio haya.
hao watu. Kwa nini walilala hii nyumba siku hiyo? Hii nyumba kwa nini hao watu wageni walilala hapa? Ndio tulisuku hao watu ndio walimaliza yeye. Na hao watu serikali hawajaandika statement ya hawa ya huyu mama tu mwenye alikuwa hapa plana, lakini hao wengine wawili, kuna mmoja alipatikana na simu yake huku Meru, akaletwa Iten akafungwa mwaka 4. Baada ya mwaka 4 akawachiliwa.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na taarifa hiyo kutoka Elgeyo Marakwet inanipatia mimi nafasi ya kupunga.